Mkutano huu unakutanisha wadau, lakini pia wajasiriamali mbalimbali wa madini ambao wanajishughulisha na shughuli za utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini. Lakini pia tunao wasimamizi wa sekta kutoka taasisi za serikali ambao wanatoa huduma kwenye sekta madini. Tunawatoa huduma migodini na wafanyabiashara. Na kupitia mkutano huu, wadau mtapata nafasi ya kuelezea na kuonesha shughuli zenu na fursa zilizopo kwenye miradi mnayotekeleza, lakini pia mtaonyesha teknolojia zenu, vifaa vya uchimbaji na bidhaa mbalimbali za mgodini. Malengo mahususi ya mkutano huu ni pamoja na haya yafuatayo. Mkutano huu unapaswa kuwa jukwaa la kuwezesha upatikanaji wa wawekezaji wengine zaidi kutoka nchi rafiki kote duniani ambao mna rasilimali za teknolojia ya kisasa ili kuwawezesha katika sekta madini hapa nchini iweze kupata mafanikio. Hii itasaidia sana kuongeza mtaji na teknolojia mpya na hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Mkutano huu unapaswa pia kuhamasisha majadiliano kuhusu njia bora za kusimamia rasilimali za madini kwa manufaa ya taifa letu. Hii ni pamoja na kutafuta suluhu za changamoto zitakazokwamisha sekta kama vile utawala bora, uwazi na kuzuia uchafuzi wa mazingira tunapofanyia kazi. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali imechukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta madini wanaendesha shughuli zao kwa tija na kuwezesha mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia unaimarika. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo serikali imeamua kuimarisha kwa lengo la kuvutia uwekezaji na kuwezesha uwekezaji huo kuleta faida kwa kila mwekezaji. Moja, kuongeza uwezo wa nishati ya umeme kwenye gridi ya taifa, lakini pia kuimarisha njia za usafirishaji kama vile barabara, reli, bandari na anga kwa kuongeza ndege na kujenga viwanja zaidi. Yote haya ni kutaka kusaidia shughuli za uendeshaji kwenye sekta madini kwa zinafanyika kwa tija, lakini kuwapunguzia gharama wawekezaji wote nchini. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kuongeza mchango wake na hasa katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia zaidi ya asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mchango wa sekta madini katika pato la taifa umekuwa na kukua huku ni kutokana na ongezeko la asilimia 7.3 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta madini itafikia lengo la mchango wa asilimia 10 kwa pato la ndani la taifa. Wizara, endeleeni kusimamia vyama mbalimbali vya wachimba madini ili wapate kujua sheria, kanuni na miongozo mbalimbali itakayowawezesha wao kufanya jukumu lao kwa kuzingatia sheria za nchi. Huduma za masoko na vituo vya ununuzi wa madini kwa kuviongezea uwezo wake. Serikali imeshafanya kazi kubwa kwenye eneo hili, imesogeza huduma za masoko kila mkoa na vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa, na sasa tuna masoko 44 katika mikoa mbalimbali nchini na vituo 103 vya kununulia madini hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo kumekuwepo na mzunguko mzuri sana wa ukusanyaji wa madini, hasa katika mwaka 2023/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2.59 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha bilioni 180. Serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi, na hivyo serikali inahakikisha kwamba inawezesha na kutoa maeneo ya uchimbaji, huduma za utafiti na uchorongaji pamoja na umeme kwenye migodi yao. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tayari ameshatoa anao mpango kunya, amesharudisha viwanja maeneo yote ambayo yalikuwa ameshikiliwa na wawekezaji na bila kuyafanyia kazi. Serikali imeyachukua Na wizara inaendelea kuratibu kutoa maeneo hayo kwa wachimbaji wadogo. Hadi Septemba 2024, zaidi ya migodi 350 ya wachimbaji wadogo imeendelea kutambuliwa, na kwenye zoezi la upelekaji umeme tayari tumeshaiunganisha na gridi ya taifa, maeneo hayo yapate umeme wa kutosha. Ndugu washiriki, na vile vile serikali imeanzisha ziara za kimafunzo kwa wachimbaji wadogo ikishirikiana na shirika la vyama vya wachimbaji madini wa Tanzania FEMATA. Mwaka 2023 wachimbaji wadogo 95 walitembelea nchini China kujifunza teknolojia ya kisasa ya kutafuta masoko ya madini. Kuanzia Oktoba mwaka 2024, serikali imeanzisha mpango wa kuwa na akiba ya dhahabu kupitia Benki Kuu. Mpango huu ni wa kununua dhahabu kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, na hapa lengo la serikali ni kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha kukabiliana na changamoto ya uhaba wa fedha kigeni na kulinda uchumi wetu. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kwenye eneo hili na malengo. Wachimbaji sasa wanatakiwa kuuza angalau asilimia 20 ya dhahabu kwa BOT kupitia viwanda vya usafishaji madini, ikiwa ni pamoja na Geita Gold Refinery, Mwanza Precious Metals Refinery na Eyes of Africa kilichoko jijini Dodoma. Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ikiwemo kuboresha miundombinu ya umeme na usafirishaji. Hadi sasa miradi ya uchimbaji madini inapata umeme katika gridi ya taifa kama nilivyosema awali. Migodi mikubwa na ya kati nayo itapata umeme, na kwa kuwa upatikanaji wa umeme sasa umeboreshwa, dhamira yetu hapa ni kuhakikisha migodi yote nchini inaunganishwa na gridi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini inaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Ukuaji wa sekta ya madini kwa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 9.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kufikia asilimia 11.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa mwaka 2021, sekta hii ilichangia katika pato la taifa kwa asilimia 7.2. Tunavyozungumza hivi sasa, sekta ya madini inachangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 9.0. Mheshimiwa Waziri Mkuu, makusanyo ya maduhuli baada ya kufanya marekebisho ya sheria ya madini ambapo yalianzisha masoko na vituo vya ununuzi, maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini yameongezeka sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2015 mwaka 2016 sekta ya madini iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 161 kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali hivi sasa imebadilika. Sekta hii inaingiza fedha kutosha katika mfuko mkuu wa serikali. Mathalan, katika mwaka huu wa fedha 2024 2025 ambao umeanza tarehe 1 Julai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa siku 135 za mwaka huu wa fedha, sekta ya madini imeshaingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 392, na lengo letu ni kuingiza trilioni 1 ifikapo mwakani mwezi wa 6.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.